Ahamishe kituo chake, kama anataka kutujoin alete makazi hapa residential, kwa sababu tuna challenge process ya land use, tuna challenge process ya NEMC, kwa hiyo tuna challenge everything. Lakini kama alivyosema DC, kuna usalama mkuu. Hii barabara hii kwa mipango miji inaitwa access road, ni barabara ya ndani. Barabara hizi zinazoitwa access road haziwezi kubeba vituo kama hivi, yani haingii akilini. Na hapa Mikocheni, this is a planned area mkuu, hapa pamepangwa vizuri. Pale kwa Mwalimu kwa Nyerere kuna kituo, pale Science Coast kulivyokuja kuna kituo. Kwa hiyo kituo hiki sasa wala hatukihitaji,
Ndio.
hatukihitaji, ni superfluous. Hatukihitaji kwa sababu this is a planned area na vituo vipo. Maplanners waliopanga hapa waliona kwamba vituo vitahitajika. Sasa barabara hii ya kwetu sasa hivi unavyoiona inatumika kama highway kwa sababu kule Mike Bike kule kuna trafiki nyingi, magari yanakuja hapa kwa sababu ni narrow road. Mheshimiwa Mkuu, kwa kuwa umekuja na wataalamu hapo hapo wa mipango miji watasema wenyewe. Huyu kwanza ameannex hapa katika kujenga kituo kwa sababu area yake haitoshi, haina sifa ya kuweka kituo cha petroli kama alivyosema mkuu, hana 2400 square meters za ardhi ambayo ndio minimum kwa kuweka petrol station.
Ndio.
Sasa amefanyaje? Kitu cha kwanza ameannex hii mtaa wa Chudikia, ukiangalia nyuma huko umekuwa annexed to the petrol station. Cha pili ameannex reserve, road reserve.
Road reserve.
Kwa hiyo vituo vingi huwa vina mahali pa kuingilia na mahali pa kutoka. Hata ninyi mnaweza mkacheki vinavyofanana, kuna in, kuna out. Sasa hapa ni open air. Kwa hiyo kituo hiki kiko barabarani, bango lako lile liko kwenye road reserve. Mheshimiwa Mkuu, ni hatari kwa ajali. Na hapa ni high density, ajali ziko nyingi sana hapa. Sasa ukiona hii amesakafu kila mahali. Kuna mwenzetu hapa Bwana Ali, yeye nyumba yake ameextend ule ukuta, kwa hiyo amembana hata entrance hana. Mimi hapo mkuu, kutoka itabidi nihamishe gate langu, sijui nalipeleka wapi. Mr. Morel is the same, kwa sababu ya kuogopa ajali. Kwa hiyo Turnaround.
Turnaround inakuwa ndogo.
Kwa hiyo sisi hayo ndio grievance zetu. Sisi tunaomba, tunaamini kwamba serikali yetu sikivu itaweza kutusaidia katika hili na hiki kituo kitoke. Na argument mkuu inayotumika na huyu engineer is a gentleman, tumehangaika naye. Yeye alikuwa anakazana kumaliza kazi akiamini kwamba akimaliza kazi wanasema tulikuwa wapi. Huyu mtu amekuja kutuvamia sisi kwenye makazi yetu. Sisi tumeshahamia, hajawahi kutusalimia. Sasa anakuja kufanya kituo haraka kusudi aonekana na preemptive process. Ana preemptive process. Mimi naomba nifafanue the following. Kituo hiki unavyokiona, kituo hakijengwi, ni assembled. This is a, yani hii ni kitu ni prefabricated structure. Hapa wamechimba chini, wameweka matenki ya maji. Hizi zote ni factory products wameziassemble. Na ndio maana sisi tulikuwa taken by surprise. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kuhama hapa, Mheshimiwa Mkuu, mtufikirie sisi wazee hatuwezi kuhama, ahame yeye ambaye ana prefabricated output. Hiki ni kitu kimekuwa assembled tu. Na ndio maana tulishtukizwa kituo kimeshamalizika. Kwa hiyo mambo ya kwenda kutudanganya kwamba ameshajenga, amepiga piga tu zege hapa, inaondolewa, anatoa matanki yake, anaweza kahamia pengine mtakapompangia. Naomba kuwasilisha, lakini nikaribishe wenzangu na wenyewe wazungumze.
Nashukuru sana kwa kufika kwako na viongozi wengine. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, kwa kweli kuna kiasi cha udanganyifu ambacho kimefanyika hapa. Haiwezekani kwamba bango la kutangaza limewekwa hapa 2021, sisi tuko hapa kwenye geti hii tusione, au mama yuko hapa asione, mzee Rubia yuko hapa asione, toka 2021. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujanja umefanyika, na vile vile we suspect hata ile EAI ikiwa scrutinized vizuri professionally haijafanyika vizuri. Kwa hiyo ili swala la impunity ndio analokataa mama Samia. Impunity, watu wanafanyia vitu kienyeji kienyeji kuwaumiza wenzao. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba sana sana utusaidie katika hili swala la impunity likome, kwa sababu haya yote yalifanyika ni ujanja ujanja tu. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana Mama Profesa, nikushukuru sana Terupia pamoja na wazee wote kwa namna ambavyo mmepiga kelele ili haya mambo yaweze kusikika. Na hapa mimi napafahamu kuja hivi Nadhani leo ni mara yangu ya kwanza hivi, lakini nimeshapita kupafahamu na kituo kwa kweli kimeshasimama na nimepitia nyaraka. Mwanasheria wangu si yuko wapi? Si tumekuja nao wanasheria wangu, nafikiri wameenda, si ndio? Wamepitia wanasheria wangu kunipitisha, wanaambia mkuu wa mkoa kuna nyaraka, kuna nyaraka, kuna nyaraka. Kitu ambacho mamlaka yangu inaweza sifanye ni kuthibitisha umadhubuti wa nyaraka. Hiyo inakwenda kwenye mamlaka tofauti nyingine. Sasa na ndio maana nilivyoangalia nikasema, na nilikujibu kwenye message professor, kwamba ni muhimu sana kwenda kwanza taratibu with the legal consciousness ili angalau tuweze kufikia mahali fulani pazuri. Dar es Salaam tumepata matatizo kidogo, na matatizo haya yana mara nyingi maeneo kama haya ya kuprovide service hii yamekuwa ni kama hamna au yamekuwa ni machache sana ya kuprovide hizi service za petrol stations na nini, na miji yetu hii inazidi kukua. Kwa maeneo mengi ambayo nimekuwa nikiangalia na nilimwambia kamishna nioneshe maeneo mengi pia yana maombi hivyo hivyo, tunaomba tubadilishe matumizi, tunaomba tubadilishe matumizi. Lakini kama ulivyosema kwamba lazima kupata opinion ya watu ili kama kuna objection za aina yoyote basi ziweze kufanyiwa kazi. Mwaka 2021 mimi nilikuwa sio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka 2021 wala kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mwaka 2021 wala hukuwa kamishna wa Dar es Salaam. Mwaka 2021 nadhani kabla kabisa huyu naye hakuwa mkurugenzi, baadaye kabisa ndo akaja kuwa mkurugenzi. Kwa hapa tunazungumzia vitu ambavyo lazima tuanze kupita kwenye nyaraka moja kwenda nyingine. Na profesa umeshakuwa ni mtumishi wa umma, unafahamu mambo haya. Kwa hiyo ninachoweza kukisema with the confidence hapa kwamba mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kusimamisha ujenzi huu. Kwanza, as of now. Siwezi kabisa kusimamisha kwanza. Kwa nini siwezi kusimamisha? Kwa sababu hatua ilipokwisha fikia ni pakubwa sana. Na hatua ambayo imekwisha fikiwa huku nyuma kunanionyesha nyaraka zote. Sasa mimi nilichokifanya ni kwamba nyaraka zangu hizo zinapita kwenye deski langu tofauti ili kutafuta umadhubuti pale kwamba je, hii ni nyaraka ya kweli au sio nyaraka ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Inaweza kuwa nyaraka ya kweli ambayo haikufuata utaratibu. Sasa kwenye utaratibu ni jambo jingine la kwanza kulithibitisha. Kama hapa, je, bango lilikuwepo halikuwepo? Hatuna tena archaeological means ya kuweza pengine ku reveal hiyo truth kwamba liliwekwa kama lijawekwa. Tunaonyeshwa picha kwamba lilibandikwa mwaka 2021. Je, wakazi waliona hawajaona? Kwenye legal aspect hakusemi lazima aone. Anaweza akawa bango limebandikwa lakini hakuona au aliona. Je, anajua kwamba baada ya bango kubandikwa alipaswa kufanya nini? Inawezekana anajua ama hajui. Unaona? Je, mamlaka gani ilipaswa kumjulisha raia kwamba ukiona bango hilo unapaswa kutoa opinion? Hapo napo pana mambo mengi ambayo inabidi tuyashughulikie kwa pamoja. Kwa hiyo profesa na wakazi wote kwa ujumla, eneo hili mimi nimekusha liona. Na hapa nilikuwa naangalia, namwambia mkuu wa wilaya lina uafadhali kuliko maeneo karibu sita ambayo nimetoka. Kuna vituo vingine nimesimamisha, viko Temeke. Nimesimamisha mwenyewe. Nimesimamisha kwa sababu kuna vitu ambavyo vimenipa confidence ya moja kwa moja kwamba hapa ilirukwa, hapa ilirukwa, hapa ilirukwa. Nimejithibitishia. Lakini kwa hapa nafikiri nikujibu profesa kwamba hebu nipe muda kwanza kidogo niendelee kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hapa napoongea mimi na kesi karibu tatu kwa jina. Kwa jina langu kabisa. Ni mkuu wa mkoa lakini kwa jina. Wanakwenda mahakamani. Napambana nao sawa, lakini hata hapa ikitokea watanipeleka kwa jina. Nitaanza kuweka mawakili kama ambavyo sehemu zingine nimeshatuma mawakili wangu wakaendelee hawawezi kunishinda kwa sababu ni vitu ambavyo wao ndio hawana uelewa huo. Wanadhani kwamba labda sielewi. Kwa hiyo hata hapa mtupatie muda. Nafahamu kuna mambo mengi tukisema kwamba tuanze kuyashughulikia kwa haraka haraka hapa yatushinda. Kuna vitu vingi sana. Hasa unaona hapa wangesema 2023 angalau miezi miwili kabla sijafika. Hapo nilikuwa nimesharuka na watu hapo. Lakini 2021 hata kama ni kufoji wamekuwa ni wajanja kwamba kunirudisha nyuma kabisa ambako huyu hakuwepo, huyu hakuwepo, huyu hakuwepo. Umeona kinachotokea? Kwa hiyo hatusemi kwamba ni vibali vyote halali ambavyo inawezekana kweli ni halali kama vilivyo na michakato yake. Nasema tunaweka assumption kwamba inawezekana nyaraka ni yenyewe kabisa. Ukienda pale ardhi unaweza kupata nyaraka halali kabisa, ni hati yenyewe, lakini hakusaini kamishna. Pengine kamishna alisafiri, alafu kaimu akapiga tu mstari hivi akasaini, ila ni nyaraka kabisa.
Na ikifyatuka, je, ni halali sio halali? Ni halali. Je, aliye saini ni halali sio halali? Ah, kisheria ulikaimisha. Sasa nyinyi ndio kaongeni ndani. We mwenzangu ulikaimishwa kukaimishwa. Sasa hapo ndipo huyu bwana asimame aseme nafuta. Sasa yule mwenye nyaraka yenyewe kabisa naye akakubamiza mahakamani atakufeli, atakushinda tu. Kwa sababu yeye hahusiki na nani aliye saini. Yeye anahusika na nyaraka yenye jina lake kwamba hii nyaraka imesainiwa na imetoka. Kwa hapa kuna watu ambao mmoja walihusika na vibao hivyo kubadilika kwa ajili ya kubadilisha matumizi. Kuna ninyi wenye vitu wa mitaa katika hali ya kawaida, kuna wenye vitu watendaji wa mitaa, watendaji wa kata ambao ndio mnapaswa kuchukua opinion za watu kusimamia. Na nyinyi je, mlifuata haya, hayakufuatwa haya? Kwa hapa tunaweza tukawa tunapiga gitaa hapa, lakini tunayempigia haeleweki ni nani. Lakini tayari kwamba kuna sense kwamba inawezekana raia hawakusema chochote. Na sio kwamba kusema chochote kwa sababu hawakuliona bango, inawezekana kusema chochote kwa sababu hawakuona kitu. Si ndio mkuu wa wilaya? Sasa haya ni mambo ambayo kidogo yanaleta historia na ambayo inahitaji umakini kidogo namna ya kuyaendea. Lakini kikubwa nilichotaka pia kusisitiza ni kwamba kwanza tuendelee kuwa wasikivu, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana pengine tukija tukariot tukasababisha mambo ambayo sio, pengine nguvu zingine za kidola nazo zikaja zikatumika, halafu tujikuta tena tunakwenda mahali ambapo sio pazuri. Tumekuja na afande ambaye pia ni kaimu ZPC, Afande Pupa yuko hapa, na yeye tumemwambia kwamba bwana, tunakwenda pale kwa ajili ya jambo hilo ambalo kuna kituo pale kinajengwa, kuna mambo mengine inaonekana kwamba hakuzingatiwa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa jambo ambalo nimeona with confidence niliseme leo, ambalo lazima pia mnipe muda kwamba siwezi kusimamisha kituo hiki as of now, ni mpaka hapo nitakapokuwa na legal confidence ya kuweza kufanya hivyo. Sasa hayo ni mamlaka zangu zingine zinisaidie, ambazo huwa zinajua sahihi iliyofojiwa, sahihi ambayo haijafojiwa, nyaraka iliyofojiwa, nyaraka ambayo haijafojiwa, kwa sababu ili kuwa kituo ni mamlaka nyingi na hazikai kikao kwa pamoja. Profesa, unafahamu ardhi wako kivyao, EWURA kivyao, NEMC kivyao, nani kivyao. Sasa ukimuuliza Gwamaka anasema kama nimetolewa NEMC mimi, na si hizo unazosema mzee wangu, siku hizi kuna hiyo vitu kweli wanafanya hizo impact assessment, lakini kuna maeneo mengi tunaona jinsi zilivyo, lakini mimi kama serikali siwezi kujikosoa mwenyewe. Kuna mambo mengi tunayaona jinsi ambavyo yanakwenda. Ndio maana nimesema ukienda sehemu nyingi, hata haya mabarabara, vituo vya mafuta vimejaa. Zamani walikuwa wanasema ni mita sijui ngapi, leo ni mita 200. Sasa mita 200 katika logic kabisa mita 200 maana ni hapa na kwenye nyumba ile pale. Tayari pale pale na kituo. Je, utafanya biashara? Lakini ile sheria mita 200 ndio hiyo ambayo inazalisha mavituo ya mafuta. Tembeni leo muone. Vituo vya mafuta vinaota kama uyoga. Haijulikani vinauza mafuta, vinauza bangi au vinauza kitu gani. Lakini vituo vinaota. Sisi tunajiridhisha kwamba uwekezaji umekuwa. Kwetu sisi tunajiridhisha uwekezaji umekuwa. Lakini umekuwa in which sense? Lakini tembea, wala sio vitu vya kuficha. Tembeeni muone. Ni vituo vinaota kama uyoga. Sasa mimi mkuu wa mkoa nimekaa na hakuna mahali hata pamoja ambapo mkuu wa mkoa anahusika kwamba sasa baada ya hayo leteni kwa mkuu wa mkoa sasa nithibitishe kwamba kituo kianze kujengwa. Hakuna. Hata mimi nakuwa kama boy professor, na mimi nakuta tu kituo kinaendelea. Na mimi nakuta tu kituo kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkurugenzi ambaye anahusika naye kwenye mchakato, kuna kamishna anahusika kwenye mchakato, kuna sijui nani anahusika kwenye mchakato, na kuna vingine vimepimwa hapa, wameandika kabisa sheli kutoka kwenye original plan. Kutoka kwenye original kabisa plan sheli. Lakini baada ya hapo hapo kuna makazi. Original plan sheli. Kiko pale Kigamboni pale. Nako nimeona wamepiga kelele. Kucheki original plan sheli. Wala chenye kikuhitaji kabisa mabadiliko. Kwa nikasema kumbe inawezekana hata wale wanaponunua labda walipoambiwa hapa ni sheli, inawezekana pengine hawakujua haya madhara yanaweza kutokea wakati sheli zinafanyaje? Zina operate. Sasa haya profesa pamoja na wakazi wote nimeona kwanza ni washukuru, lakini niseme hebu tuende taratibu kidogo. Najua namna ambavyo na nyinyi mna opinions nyingi. Hata tungefika kwa Rais Samia leo, hata tungefika wapi, yani na yeye kama mwanadamu ataturudisha kwenye michakato, ambako michakato itatuleta kwenye mafaili haya. Nyaraka tena za kusema hiki ndio au hakipo tena, na yeye atasema jamani, hata mimi muda huo sikuwa rais, nilikuwa. Unaona walivyo time watu hao wajanja kweli. Hata rais hakuwa rais, alikuwa makamu, ingawa mazingira na kila kitu kipo kwake, maana Manemki yale alikuwa kweli kwenye ofisi hiyo. Kwa hiyo ni mambo naweza nikayaweka kwa namna hiyo, na hasa tunapopambana na vitu ambavyo sasa vinaingia kabisa kwenye mlengo wa kisheria.
Wale wataalamu wa kuuza vifaa vya ujenzi pamoja na vifaa vya umeme mjini Kahama, hapa naozungumzia Willy Hardware, tayari wameshashusha mzigo mpya na unapatikana dukani kwao. Ukitembelea Willy Hardware utajipatia mahitaji yako ya vifaa vya umeme kama vile main switch, taa za urembo pamoja na taa za getini, barubu aina zote, taa za kusomea, wiring, lakini pia ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Wanauza gypsum board, gypsum powder, vitasa vya milango, vyoo vya kukaa pamoja na vya kuchuchumaa, mabeseni ya kunawia yenye rangi mbalimbali, shawa za kuogea zinapatikana Willy Hardware, tiles na mabomba ya maji na vifaa vingine vingi vya umeme pamoja na maji vinapatikana Willy Hardware. Wako wazi kila siku, wanapatikana mjini Kahama, Isaka Road, karibu na Access Benki. Bei zao ni rahisi sana, wameshusha bei kwa wateja wao. Unasubiri nini sasa? Fika Willy Hardware kwa mahitaji ya vifaa vya ujenzi pamoja na vifaa vya umeme. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0769369297. Kwa vifaa bora vya ujenzi pamoja na vifaa vya umeme, fika Willy Hardware. Watu wote mnakaribishwa.